Karibu katika mafunzo ya kompyuta. Leo tukiendelea na kipindi chetu cha tatu, ambapo baada ya kujifunza nini maana ya kompyuta, aina ya uhifadhi wa data katika kompyuta, jinsi ya kuwasha na kuzima, kwa sababu kompyuta ni tofauti na vifaa vingine vya kielektroniki. Basi leo tunaingia katika kipindi cha tatu ambapo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza folder. Kama unavyofahamu, kwanza kabisa kompyuta inakuwa na local disk ambayo inategemea na aina ya kompyuta. Kuna baadhi na local disk mbili ambazo inakuwa imesetiwa kwa partition, lakini kwa kompyuta yangu mimi ina local disk moja ambayo inaitwa local disk C, na local disk C katika kompyuta ni kama nyumba. Hii ni kama nyumba ambapo mafaili yote na kazi zote ambazo zipo kwenye kompyuta kuanzia OS na software nyingine zote zinakuwa ndani yake. Kwa hiyo kadri unavyoingia katika nyumba na yenyewe inakuwa imegawanywa katika vyumba mbalimbali, na ndio kama unavyoweza kuona katika local disk C yangu kuna folder 9 ambazo na zenyewe zinakuwa ndani yake zimebeba files mbalimbali. Kwa sasa leo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza folder endapo labda umepata kazi ya kuisave humo, kwa sababu unapofanya kazi na kompyuta kunakuwa na mafaili yenye format mbalimbali. Inaweza ikawa ni video, inaweza ikawa muziki ambao katika mfumo wa audio, inaweza ikawa ni Word, labda umeandika barua au CV, inaweza ikawa ni Excel, inaweza ikawa ni Access file, labda unatengeneza database, au inaweza ikawa file la mfumo wa PSD, labda unafanya mambo ya Photoshop, au ni la AI kama unafanya masuala ya Illustrator, unafanya masuala ya graphics design. Kwa hiyo unahitaji kusave mafaili yako kulingana labda na file extension zake au aina ya hayo mafaili kulingana na kazi unazozifanya. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kutengeneza folder ili uweze kuhifadhi kazi zako katika mpangilio ambao utafanya kompyuta yako ionekane vizuri, lakini na wewe mwenyewe usipate shida pale unapokuwa unahitaji faili fulani, basi unaenda moja kwa moja kwenye hilo folder, unafungua na unalikuta faili lako. Kwa mfano ukiangalia kwenye kompyuta yangu unaweza ukaona kuna mafolda mbalimbali ambayo tayari nimeshayatengeneza na nimeweka kulingana na nimehifadhi vitu kulingana na vile nilivyoweka. Kwa mfano my books, hapa nimeweka vitabu vyangu ambavyo nimeviandika, vipo na kadhaa hapa naandika vitabu. Kwa hiyo nikitaka kwenda katika vitabu vyangu ambavyo nahitaji kuviandika, labda nataka niendelee kuandika kuongeza maarifa, basi nafungua my books, najua huku nitakuta vitabu vyangu vyote ambavyo naviandika mimi kama mimi, ambavyo nahitaji watu wengine wavisome. Lakini labda kama nikitaka kujiburudisha, nataka kuangalia season, basi naenda na click hapa kwenye Money Heist, naingia nakutana na zile episode, naangalia, kuliko kuchanganya mafaili yote katika sehemu moja. Kwa sasa bila kuchelewa, tuanze na jinsi ya kutengeneza folder. Hatua ya kwanza, una right click sehemu yote kwenye screen yako, kwenye desktop yako, uta right click, itakuja hii inaitwa pop up menu, itakuja na vichaguo, lakini utaenda moja kwa moja kwenye new kwa sababu unahitaji kutengeneza folder jipya. Baada ya hapo utakliki kwenye jina lililoandikwa folder kwa sababu sisi tunataka kutengeneza folder. Baada ya hapo itatokea folder ambayo itakuwa na default name, itakuwa na jina ambalo limeandikwa new folder. Sasa ukiangalia hapa la kwangu limeandikwa new folder 3, new folder namba 3. Hii inamaanisha tayari kuna new folder 2. Ila kama bado hukuwahi kutengeneza new folder au mafolder yote ambayo umeshatengeneza umeyapa majina mengine, basi hapa itabaki tu jina new folder. Kwa hiyo hii inakupa wasaa wewe kuandika jina ambalo unahitaji kulingana na aina ya vitu ambavyo utaenda kuhifadhi. Kwa mfano, mimi nataka niweke mafunzo ya kompyuta katika folder hili. Kwa hiyo nitaandika pale, nitatype mafunzo ya kompyuta. Baada ya hapo nita click enter, basi tayari nitakuwa nimeshatengeneza folder langu. Na baada ya kulitengeneza pia ishi hapo, unaweza ukalihamisha kulingana na unataka likae wapi. Kama unataka likae kushoto, kama unataka likae kulia, kama unataka likae chini, kokote pale unapoweza.
Na ukilifungua utakuta tayari na nafasi kwa ajili ya kuweka files ambazo wewe umepanga kuziweka. Kwa hiyo ndio namna ya kutengeneza folder katika kompyuta.